Hizi ndio baraka ambazo kila mwanamke, kila mwanamama, kila dada ambaye ataamua kuishi kwa maadili na kuwa kichocheo cha kupunguza ushawishi wa uovu katika dunia hii atazipata. Sababu wakati mwanamke wa kibinadamu anapopata mimba miezi 9 na kutoa mtoto, siku ile anajifungua mtoto huyo atembei siku hiyo hiyo na kuanza kujitegemea kama mtoto wa simba, mtoto wa nyoka, mtoto wa chui na wanyama na wadudu mbalimbali. Amepewa jukumu la kukaa naye angalau hata mwaka mmoja, miezi 6, mpaka kanatembea, kanachukua katoto kangu kameanza kutembea, kanaanguka anguka kidogo, ni kwa muda mrefu. Uangalizi ule wa karibu ambao mama umepewa ni wa thamani sana. Sasa wanawake wengi wameacha majukumu yao kwa kuvurugwa akili na vyombo vya habari, kuvurugwa akili na movement ya ile feminist movement inaendelea sasa, kumtaka mwanamke naye afurukute, apambane na kupuuza baadhi ya maagizo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika maandiko matakatifu. Sasa kuna mwanamke mmoja aitwa Yaeri. Yaeri alishiriki katika kumuua Sisera ambaye alikuwa ni adui wa Israeli. Sisera aliingia kujificha nyumbani kwake, Yaeri akamlaza kwenye mapaja, akambembeleza, akambembeleza, akambembeleza. Aliposinzia akaenda akachukua msumari na nyundo akampasua adui wa Israeli. Sisera anawakilisha shetani. Yaeri anawakilisha wanawake wote ambao wanashirikiana na mfumo wa kiungu kumwadhibu ibilisi popote anapopita. Sisera, huyu anaitwa Yaeri, anawakilisha wanawake wote ambao wamebarikiwa kwa kuamua kuungana na Mungu kuwahafifisha ushawishi wa dhambi. Wameamua kuungana na Mungu kuwekeza katika malezi bora ya watoto ambao watakuwa kuwafifisha nguvu ya shetani. Na ndio maana kazi ya kumlea mtoto, japo baba anatakiwa ashiriki, ni kazi kubwa. Kama leo malaika wangepewa fursa ya kuwa binadamu, wangeomba kuwa wakina mama, kwa sababu hakuna fursa kubwa ya kazi ya kubeba katoto tangu tumboni mpaka natoka najitegemea. Hiyo kazi ilipaswa kufanywa na Mungu mwenyewe, na kazi hiyo ni ya thamani kuliko ajira yoyote ambayo analipwa mwanadamu. Kama wewe ni waziri na mama yuko nyumbani analea mtoto, hiyo kazi ni kubwa, ina hadhi kubwa zaidi ya kazi unayoifanya. Sasa msikilize huyu Yaeri katika kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 24, maandiko yanasema, na atabarikiwa Yaeri kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Ukichagua kuanzia leo kuishi maisha ya kuzuia mafuriko ya uovu, ewe mwanamke, na ukahamasisha ubora katika malezi, ubora katika mavazi na mwonekano, katika lugha, ukawa mcha Mungu, ukawa mcha Mungu, Mungu amekwisha tamka baraka zako tayari. Yaani baraka zinakusubiri wewe uchukue maamuzi. Kwa naongea na wewe dada, naongea na wewe mama, naongea na wewe binti, amua sasa kuchukua baraka zako ambazo tayari Mungu ashasema. Usisite, chukua maamuzi ya kubadilika. Ungana na wanawake wote wacha Mungu wa kale ambao wamewekeza katika uzuri wa nafsi, ambao wamewekeza katika ushawishi wa mambo matakatifu, ili Yesu anapokuja wao na wengi ambao waliiga mifumo yao bora ya maisha waokolewe. Mungu akubariki sana.